Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu. Kuna kitu kinachoitwa mantuku wal mafhumi. Man takallama fahima nnasu aksuhu, yeyote anapozungumza jambo, yeyote anayezungumza jambo, wale wanaomsikiliza huwa wanaitafsiri kinyume chake. Wanasema mabwana kubwa, wala in nadimta ala sukuti marratan fa'ala alkalami mirara.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'dun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darasa yetu leo tunazungumzia afatul lisani. Afatul lisani, madhara ya ulimi. Ndugu zangu, ulimi ni chombo ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi ukiutumia vizuri utakupa mafanikio mazuri, lakini ulimi wako ukiutumia vibaya, basi yawezekana pia ukakupa madhara makubwa sana. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu, ukitaka kufanya jambo lolote, na sio kufanya tu, hata kusema jambo lolote, kwanza lichunguze lile jambo wataka kusema, wasema nini? Lakini je, hili jambo nikilisema litakuwa na athari gani kwa jamii, ama litakuwa na athari gani kwangu mimi baada ya kulisema? Akasema Mtume, fa in kana khairan famdi, jambo hilo ambalo watakulifanya ama neno watakulisema likiwa lina kheri ndani yake, halina madhara ndani yake, Mtume asema lifanye ama lizungumze. Wa in kana sharran fantah, lakini likiwa lina madhara mbele yake usilifanye wala usilizungumze. Haya ndiyo maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu man takallama fahima nnasu aksuhu, yeyote anapozungumza jambo, yeyote anayezungumza jambo, wale wanaomsikiliza huwa wanaitafsiri kinyume chake. Ukaamini upo sahihi katika mazungumzo yako, watu wakatafsiri kwamba unawatukana. Yaweza wewe ukaongea jambo zuri ukaamini kwamba hili ni zuri, kumbe jambo hili kwa wale wanakusikiliza si zuri. Man takallama fahima nnasu aksuhu, yeyote anayezungumza jambo, iwe ni katika hadhara ya watu, iwe ni mtu na mtu, iwe ni mtu na jamii, basi ile jamii inayokusikiliza kuna uwezekano mkubwa wasichukue yale ambayo unayoyasema wewe, wakachukua yale ambayo yaliyobaki katika kifua chako, kwa sababu Kuna kitu kinachoitwa mantuku wal mafuhumi. Unaweza ukazungumza kitu na watu wakafahamu tofauti na kile ambacho ulichokizungumza. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu, ukitaka kufanya jambo ama kusema jambo, basi kwanza lichunguze, kwa sababu man takallama fahima nnasu aksuhu, yeyote anayezungumza jambo na watu, basi wale watu vile Allah kawapa akili na mawazo na muono pia, wanatafsiri kwa mujibu wa uwezo wa akili zao waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaambiwa ihfadh lisanaka lisurati qatlihi, uhifadhi ulimi wako, uhifadhi ulimi wako lisurati qatlihi, kwa sababu ya wepesi wa kukudhuru kwake. Ulimi yawezekana ukakuweka mahala pazuri, ulimi yawezekana kwa kupa tija nzuri, lakini pia ulimi yawezekana ukakuweka mahala pabaya. Leo kuna watu wamefungwa magerezani kwa sababu ya kutukana, lakini chombo kilichotumika kutukana ni ulimi ambapo uko mdomoni. Kwa hiyo ihfadh lisanaka lisurati qatlihi, uhifadhi sana ulimi wako kwa sababu ya wepesi wa kukudhuru kwake. Yawezekana ulimi ukakudhuru hata kama hukutarajia kuyasema maneno, basi yakawa yana madhara kwa jamii na kwa watu, basi ukakuletea madhara makubwa na mabaya. Wanasema mabwana wakubwa, wala in nadimta ala sukuti maratan faala alkalami mirara, kama utajuta kwa kukaa kimya mara moja, basi ungesema maneno ungejuta mara nyingi, sababu yawezekana yale maneno yakawa na madhara yakakupelekea ukapata tabu na shida katika maisha yako. Wala in nadimta ala sukuti marra, endapo utajuta kwa kukaa kimya tu japo mara moja, faala alkalami mirara, basi ujue laiti ungesema sana ama ungesema mara moja ungejuta sana. Ihfadh lisanaka lisurati qatlihi, uhifadhi ulimi wako ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ulimi una madhara makubwa, unaweza kwa kuangamiza na kwa kufikisha mahala pabaya, hali ya kuwa hukutegemea na hukudhania, ukajikuta umeingia katika majuto. Asema innal mar'a bilisanihi yaktulu nafsahu, innal mar'a bilisanihi yaktulu nafsahu, mwanadamu aweza akajiangamiza mwenyewe kupitia ulimi wake, kupitia kauli zake, kupitia maneno yake yanayotoka katika kinywa chake. Kabla hujazungumza, tafakari kwanza, unasema nini? Unaongea na nani? Athari yake baadaye ni nini, ili upate natija katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lisana yadullu ala almar'i wa dinihi, kupitia ulimi utajua akili ya mtu na dini yake. Yawezekana mtu akasema ukabaini kabisa huyu sio mtu mzima, huyu ni mwehu, kwa yale maneno yake na kwa namna ulivyokuwa ukimheshimu na ukimdhania, ukimsikiliza yale maneno yake, utabaini kupitia ulimi wake kwamba huyu sio mzima, huyu ni mwendawazimu, ama huyu si Muislamu. Kwa lugha hii aliyoitoa, hata hapa Uislamu utakuwa haupo. Inna lisana yadullu ala almar'i wa dinihi, hakika ya ulimi ndiyo chombo pekee kinajulisha akili ya mtu na dini ya mtu. Wasukutu salamatun ala linsani, lakini kukaa kimya ndio salama kwa mwanadamu. Mtu hasifii kwa maneno maneno, hasifii kwa kusema sana, wala hapewi daraja la juu kwa sababu huyu ni msemaji sana. Hapana, bali mwenye akili timamu ni yule ambaye huwa anakaa kimya, anasikiliza, anatafakari, anazingatia, lakini kabla ya kusema pia yeye anachagua cha kusema. Waalam anna al-insana lahu rabbun yahmihi, tambua Muislamu, mwanadamu yoyote ambaye utamsema, utamshambulia, tambua kwamba anaye Bwana ambaye Bwana huyo anamlinda, anamuhami, naye si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, innal lisana yadullu ala almar'i wa dinihi, hakika ya ulimi unajulisha akili ya mtu, lakini pia ulimi unajulisha dini ya mtu. Utajua huyu ana akili timamu kupitia mazungumzo yake, lakini pia utajua huyu hana akili kupitia mazungumzo yake, lakini pia utajua huyu ana dini kupitia mazungumzo yake, na pia utajua huyu hana dini kupitia mazungumzo yake. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo lolote kwanza lichunguze mwisho wake likoje. Fa in kana khairan famdi, ukiona kuna kheri basi lifanye ama lizungumze. Wa in kana sharran fantah, na likiwa na madhara mbele yake, ukichunguza madhara yapo na yatakuwa na athari kwa wewe ama kwa wale unaowaambia, basi usiseme, bora ukae kimya, kwa sababu Al-Imamu Shafi asema an-nutqu zainun, kuzungumza huwa ni mapambo tu, wasukutu salama, na ukaa kimya ndio amani ya mwanadamu na Muislamu mwenye akili timamu. Ndugu zangu Waislamu, muda wetu umekwisha. Wabillahi waliosalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.